Ukapatiliza ukafanya mazuri. Ndio maana ightanim, kwamba katika hizi neema tano hapa zitumie ufaidike nazo. Mambo hayo matano ni yapi? Mambo haya matano ndugu zangu ni ubarobaro, yani ujana wetu. Mambo haya matano ni siha, afia tulionayo, ni faragha, kutokuwa na shughuli, ni mali, yani uwezo wa kimali, na la mwisho ni uhai huu tulionao ambao hatujui ni saa ipi uhai huu unaweza kukatika bila ya maagizo wala kuambiwa wewe. Haya ndio mambo matano twatakiwa tupatilize haya matano kwa kuyafanya mazuri kabla hatujafikwa na matano. Ubarobaro wako ujue hauwezi kudumu. Wewe mbarobaro leo kwa miaka maalum, lakini kuna siku utaitwa mzee. Na ubarobaro ni kipindi hakina taawir, kwamba kila mwanadamu duniani huregesha ubarobaro mara mbili, ni mara moja tu. Sasa tusipofanyia ightinam wakati huo ubarobaro, tukayafanya mazuri ya maslahi yetu wenyewe kwenye dunia yetu leo na baada ya kufa kwetu, mujue kuna uzee ambao utakuja, pengine utatamani kufanya mambo mengi, lakini uzee utakupinga yale ambayo ungeweza kuyafanya katika ubarobaro wako. Ikiwa hutaamka ukautumia ule ubarobaro wako ili angaa na wewe uingie katika wale watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, shabun nashaa fi ibadati rabbi, basi ujue ukiwa mtu mzima yale yote mazuri utatamani kuyafanya, lakini hutoweza. Sasa kabla hujakuwa mtu mzima, patiliza ubarobaro wako, sababu utu uzima huna njia hata mmoja ya kuukimbia. Wako baadhi ya wazee daima hutaka kujifanya vijana tu, utapata tabu sana. Uzee ukija hauna siri wala huwezi kupambana nao, utadhoofika kila kitu. Jambo la pili, neema ya pili ni neema ya afya. Na ukitaka kujua neema hii ya afya, nenda ukawatembelee wagonjwa. Ugonjwa ni inhiyar kulli li harakati al-insan. Ukiwa mgonjwa wewe kwa njia yoyote ile, uvamiwe na virusi aina yoyote, ni kwamba ile system yako yote ya haraka inamalizika. Huwezi kusimama, huwezi kutembea, huwezi kula vizuri, huwezi kufanya lolote, na hakuna budi, lazima uwe mgonjwa. Hakadha dunia, leo mzima, kesho mgonjwa. Sasa kabla hujakuwa mgonjwa, wahi siha yako na afya yako katika kufanya yale mazuri, kujenga akhira yako, kufanya mema kabla hujavamiwa na maradhi ukatamani, wasema na mimi natamani kusujudu kama watu, siwezi. Na mimi natamani kusimama mwenyewe kwenye sala, lakini siwezi. Natamani na mimi angalau ningeweza kwenda, siwezi. Natamani kuamka usiku, siwezi. Natamani, natamani, kwa sababu ulikuwa na muda wewe mzima hukujua neema ya ule uzima, lakini ulipokuwa mgonjwa umeanza kuitambua neema ya uzima. Sasa hadithi hii ya Mtume yatuambia sisi tupatilize ule uzima kabla hatujakuwa wagonjwa, na tumuombe Mungu atuepushie gonjwa hili, kama ni la ukweli, kama ni la urongo, kwa sababu gonjwa hili likikupata hakuzingatiwi kuangaliwa ukweli wake na urongo wake. Utatengwa na watu wako, wakati huo ni ugonjwa zaidi kuliko ule ugonjwa wenyewe. Hutamuona mke wako, na msishangae unaweza kufa ikawa ndio mara mwisho kuona tena, sababu haya mambo yametupata na yametokea. Yani mtu paka katika hali sakaratul maut asema nitieni watu wangu niwaambie maneno ya mwisho, aambiwa no. Ni ugonjwa thakili, lakini uthakili wake si wa kiwiliwili chako kuliko roho yako. Unateswa nafsian, unatengwa na watu, unatengwa na familia yako, unakwenda kupelekwa kwenye kaburi kwa namna ambayo sivyo tulivyopangiwa na dini yetu. Huoshi, hukafiniwi kama kafiri vile, huveshi sanda. Tuombeni Mungu jamani, tusipatwe na haya maradhi.
Na mimi natoa wasia hapa, haya maradhi waqii au reality yapo. Nikisema hivi sio kama mmenielewa, sio mimi nasema yapo, kwamba yapo, lazima tulikubali hilo. Mimi wasia wangu hususan kwa watu wazima na wazee, itafute husnul khatima kwenye mikono ya watoto wako. Ukajiona wakohoa usiende hospitali. Kama kina Salim Galkan wataanza kunichukia leo, wanichukie. Huu ni wasia mimi natoa. Vumilia nyumbani, haba soda, asali na vinginevyo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivi kwa sababu mimi nakuogopea unaweza kwenda kule na usirudi tena nyumbani, na pengine ukazikwa na mfuko. Kwa hivyo kama hii ni nasaha mimi natoa, ama wasia, ama maoni yangu, kama waweza kuvumilia na tangawizi, vumilia nyumbani na tangawizi, na inshallah Mungu atakupa kheri. Na ikiwa utakufa nyumbani ni bora, utapata shahada, utashikwa na watu wako, utaoshwa na watu wako, utakafiniwa, utazikwa vizuri. Hii ni nasaha tu natoa, wala mtu kutoa nasaha si jinaya, si kwa ugonjwa huu, hata kwa ugonjwa mwingine. Ikiwa waona nyumbani waweza kupata matibabu siku zote, mbora kuliko kwenda hospitali. Licha ulimwengu huu wa watu waliokodolea mali macho, hata kama ni ulimwengu wa watu wazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema upatilize, patiliza ghinak, nafasi Mungu aliyokupa ya mali, kutumia nafasi ile ya utajiri wako kujenga akhira yako na kuwafanyia watu ihsan kabla hujafukarika. Utatamani, wakati mwingine utatamani kufanya yale mazuri yanayotakiwa, hutoweza. Mfano mmoja tu ndugu zangu nitawapa. Wangapi leo hii na mali yao yamejaa hawawezi kwenda haji, hawawezi kwenda haji hata kama wataka. Ambaki tu wallahi ya reti, wallahi kama na mimi ningefanya haji mwaka jana, au kama na mimi ningefanya haji katika ubarobaro wangu, au na mimi. Sasa tumwache mwenye mali wa umefilisika. Sasa pale unapokuwa na mali, patiliza kile kipindi kufanya mazuri. Hujui mwanadamu utatokewa na lipi. Kama sasa korona imeingia hii, kama ulikuwa ni mtu wewe wa kuswali, fabiha wa ni'ma, hata usipokwenda utalipwa ajr, kwa sababu hadithi ya Mtume iko wazi kwamba kuna wale ambao walikuwa wao ni muadhibuna ala salati alfajri wa salati aljamaa, watalipwa ujuruhum vile vile, kwa sababu habasahum aludhur. Lakini njoni kwa wale ambao walikuwa hawasali, walikuwa hawaendi misikitini, leo hivi watamani, lakini hawawezi kwa sababu ya korona. Na wakiwa wataweza kuja, watakuja kuswali kisampuli nyingine ambayo pengine kutoka kuzaliwa kwake swala hiyo hajaiona. Patiliza faragha yako kabla hujapatwa na shughuli. Wakati uko na faragha waweza kuyafanya mengi, fanya kabla hujajiwa na wakati uko busy ukakosa kuyafanya na utakiwa kufanya. Na la mwisho kabisa, patiliza uhai wako kabla hujajiwa na malakul maut, kwa sababu haya haina ta'widh. Tusije tukafikia kuwa mfano wa wale walioelezwa kwenye Qur'ani walipopiga kelele wakati sasa washakwenda mbele za haki, ama wakati roho zatoka, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, Mola wangu niregesheni na mimi huenda nikayafanya mazuri katika yale ambayo mimi sikuyafanya. Mwenyezi Mungu awaambie hakuna, ni umri ulipewa, muda ulipewa, haya maisha, na ukaletewa kila kitu, wenye kukuonya, wenye kukubashiria, vitabu, mawaidha, lakini wewe ulipuuza, ulisahau kwamba haya maisha ulionao ni wadia, na kuna siku haya maisha utapokonywa. Sasa utaanza kujuta baadaye. Ni sasa hivi tukiwa hai, ndugu zangu Waislamu, kabla hatujakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tujitahidi kuyafanya mazuri. Tulisema hii ndio itakuwa sehemu yetu ya pili ya kumalizia khutba yetu, lakini nataka kuwamalizia maneno yangu ndugu zangu, niwaambie mpaka lini Waislamu, mpaka lini Waislamu tutaketi iwe mushkila mkubwa ni wetu sisi kwa sisi? Haujafika wakati ndugu zangu wa kufungua macho yetu tukaona nyuma ya pazia? Mbona tukitaka kutoa sababu Twajaribu kuangalia mambo ya juu juu, alafu tulaumiane sisi kwa sisi, tusende kwenye tatizo msingi ni nini? Kwani sisi kama umma tunaoambiwa kwamba tutachukua nafasi ya asilimia mathalan 30 ama 40, hatuwezi kuwa na kauli moja kwenye mambo yetu sisi Waislamu ambao yatujumuisha sote? Ni heri kuwa na mikakati kama hiyo, kisha ndio tuweze kulaumu kwamba sisi tumefanya mikakati lakini twadharauliwa, kuliko sisi kupiga kelele kulaumu kule na kujilaumu sisi, na kumbe makosa ni yetu sisi. Nyinyi hamujaketi pamoja mkajipanga itakiwavyo. Serikali yaangalia umma kama Waislamu. Serikali haiangalii vikundi vya watu. Serikali haiangalii kikundi cha town, cha Majengo, cha Kibokoni, cha Nyali. Huangalia kama Waislamu, kama umma. Mpaka lini ndugu zangu tutakosa kuwa na kauli moja kwenye masala kama haya kimisingi? Na mpaka lini tutabaki sisi hata kwenye tofauti tubebe dhana mbaya baina yetu? Tuko tayari kukufurishana, tuko tayari kufanyana waovu, tuko tayari kushambuliana. Ndugu zangu Waislamu, watu hulala kisha huamka. Watu hulala kisha huamka. Je, sisi tutaamka lini jamani? Lini na sisi tutaona kama mambo yanavyotakiwa kuonekaniwa? Lini ndugu zangu Waislamu tutabadilika tuwe ni watu wenye hadhi tunaoheshimiwa? Mbona tumekuwa sisi leo ni chombo cha kutumiwa na kila mtu, ila sisi hatutumii watu? Na sisi ni umma ambao tunapotangamana na watu tutaka wale watu wadhubu, yani wao wayeyuke kwenye tabia zetu na dini zetu na akhlaki zetu. Mbona imekuwa ni majanga hivi? Kweli sisi umma tukamwelekea Mungu itakiwavyo na tukashika barabara ya sawa na tukafanya yatakiwavyo kufanywa mambo, kweli Mungu atatuacha sisi? Si aliyesema kwenye Qur'ani, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Alyawm naish fi harb, vita vya kimawazo. Wallahi leo asiye na akili leo, asiyetumia akili yake leo, mpeni nembo mtakayompa Sheikh, kashindwa vita huyo leo. Leo si mwenye silaha ipi, leo ni mwenye akili ipi. Laweza tukio tu moja mkababaishwa nyote, angalieni hawa wafanya hivi, hawa wafanya hivi, ndani kuna maaribu ukhra, mpaka uwe na jicho la mbali la kuona, utajua kwamba hii ni khud'a.